Mimi naitwa Mhandisi Sylvester Simfukwe, mkurugenzi wa uendeshaji na ujenzi wa vivuko, Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA. Mbali ya kwamba vivuko hivi ni vichache, mahitaji ni makubwa, lakini juhudi ya serikali ni kubwa kuongeza kukidhi hali ya usafiri maeneo ya majini. Na katika juhudi hizi serikali katika mwaka wa fedha 21/22 mpaka hivi sasa serikali inaandaa vivuko ambavyo inavijenga kabisa, vivuko ambavyo vitaenda kutoa huduma maeneo mapya kabisa. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo ni mapya kabisa ambayo serikali imeona ipeleke huduma za vivuko kulingana na mahitaji ya wananchi katika maeneo husika. Maeneo ambayo kwa sasa hivi tutayapelekea huduma ambayo ni mapya na hayakuwa na huduma ya vivuko. Moja lipo wilaya ya Magu ambayo ni eneo linaloitwa Ijinga Kaanga. Eneo hili serikali inapeleka kivuko na ujenzi wa kivuko chake umefikia kama zaidi ya 80%. Kwa hiyo muda wowote katika mwaka huu wa fedha likishakamilika, wananchi wale na kukamilisha miundombinu ambayo nayo pia inajengwa kwa maana ya maegesho, na pia tunapanga kujenga ofisi na maeneo ya kukatia tiketi. Kwa hiyo pale inapo patakuwa na kivuko, wananchi sasa watakuwa na usafiri wa uhakika. Halafu kuna eneo jingine katika ambayo ita connect wilaya ya Sengerema na wilaya ya Misungwi. Hilo eneo linaitwa Buyagu Mbalika. Na serikali pia inapeleka kivuko, nacho kimesha kuwa kwenye ujenzi, kiko zaidi ya 60% ujenzi wake, na wananchi wale pia tunategemea watapata huduma za vivuko. Eneo jingine ambalo serikali inapeleka kivuko na halikuwa na kivuko mwanzoni ni katika wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza, eneo linaitwa Bwiro Bukondo. Pale serikali napo imeona kuna umuhimu sana, na wananchi pia pale walionyesha na mamlaka za wilaya uhitaji za mkoa, uhitaji wa vivuko. Tunapeleka kivuko pale ambacho kitatoa huduma katika eneo hilo la Bwiro Bukondo. Hivyo ni vivuko vipya kabisa ambavyo serikali inavijenga. Na kuna maeneo ambayo pia mengine serikali inawapelekea huduma za vivuko, kwa sababu mjue vivuko ni kama moving bridge, tunasema ni daraja linalotembea. Kwa hiyo kuna eneo la Mayenzi Kanyinya. Hili eneo lipo wilaya ya Ngara mkoani Kagera. Tuna kivuko kidogo ambacho tunakifanyia ukarabati, tunakiita Old Ruvuvu. Kwa hilo eneo sasa tushakamilisha sehemu kubwa ya miundombinu, na pia kivuko chenyewe kinafanyiwa ukarabati wa kutosha, kitakuwa ni cha engine, outboard engine, engine za nje zile, lakini kitakuwa ni kinaendeshwa kwa mfumo wa kamba. Miundombinu yake nayo inakamilishwa, na ndani ya mwaka huu wa fedha tunatarajia wananchi wale watapata huduma ya kivuko kutoka eneo moja hadi nyingine. Kwa eneo lile ukiangalia kwa upande wa Kanyinya kwenda pale Ngara, ukiwa na kivuko utakuwa umepunguzia safari kwa kilomita nyingi kweli kweli, kwa sababu pale ukivuka ni kama kilomita 11, 12, 11 na nusu mpaka 12 unakuwa umeingia Ngara, kuliko kuzunguka kwa njia ndefu ambayo inaweza kuchukua zaidi ya kilomita 48. Kwa hiyo utakuwa umewawezesha wale wananchi kupata huduma zao za kijamii na za kiuchumi kirahisi zaidi. Eneo jingine ambalo tutawapatia huduma ya kivuko, serikali imejipanga vizuri kuweka pale, ni eneo la Mwaya Kajunjumwele. Hili eneo lipo wilaya ya Kyela mkoani Mbeya. Tulikuwa tuna kivuko kule Ruhuhu Ruvuma, ambapo pale serikali imejenga daraja la kudumu. Kwa hiyo kile kivuko tumekihamisha na tunakifanyia matengenezo. Sehemu kubwa matengenezo ishafanyika. Kulikuwa changamoto kidogo ya ujenzi wa miundombinu, lakini nayo tunaendelea Kuona jinsi ya kuikamilisha ili nao wananchi pale wapate huduma ya kuvushwa. Kwa hiyo unaweza kuona serikali inavyopambana kuhakikisha kwamba kila maeneo ambapo wananchi wanahitaji huduma za kivuko, kwa sababu daraja la kudumu bado halijajengwa, serikali inaweka mkono wake kuhakikisha wananchi wanapata hiyo huduma. Na eneo jingine ni pale Morogoro, kulikuwa Kilombero Ulanga, napo kulikuwa kuna huduma za kivuko pale. Baadaye tukapata ujenzi wa daraja, serikali ikaweza kujenga daraja la kudumu. Kwa hiyo kivuko kile kimehamishwa kinakuja Mlimba Malinyi, eneo lile lile ambalo napo tutaweza kutoa hiyo huduma. Sasa hivi tunapambana na ujenzi wa miundombinu. Tulikuwa na changamoto kidogo ya mkandarasi, lakini sasa hivi wenzetu wa TANROADS wanafanya juhudi za kumpata mkandarasi mwingine na kukamilisha ile kazi. Kwa hiyo na wananchi pale pia watapata hiyo huduma. Hizo ni sehemu mpya kabisa ambazo aidha nyingine zinapata vivuko vipya na nyingine zimepata vivuko ambavyo vilikuwa vinatumika maeneo mengine hapo awali.